Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Abul Hassan au Ba Hassan bin Abdullah An-Nawfali, ni imamu wa Masjid Islamic Club hapa tulipo, ambapo ni viwanja vya Islamic Mwananyamala, Dar es Salaam, na mimi ndo imamu mkuu hapa na tuna madrasa. Marehemu Abdallah Daud mimi nimemfahamu baada ya kusilimu kwake. Kabla ya kusilimu hatukuwa na ufahamu na yeye, na kwa sababu kasilimu akiwa na umri mdogo na mimi ni mkubwa wangu kiumri, kwa hiyo amesilimu akiwa na umri wa miaka 10, 12 wanasema, katika maeneo ya Kigamboni chini ya shekhe anaitwa Sheikh Al-Barakati, Abu Al-Barakati, na akachukua elimu yake pale Madrasatun Najahi Kigamboni kwa muda, kisha akaenda kukutana na Said Al-Nasib Sharif Hussein Al-Badawi katika mji wa Lushoto, akaendelea kuchukua elimu pale kwake kwa muda mrefu. Kisha katika mwaka 2004 2005 kama sikosei, ndio akafanya safari ya kwenda kusoma katika mji wa Yemen akiwa na mwenzake anayeitwa Ustadh Maamun ambaye yupo hapa pa karibu, na yeye pia tunaweza tukamsikiliza akatupa mawili matatu. Baada ya hapo akarudi hapa Bongo kwa ajili ya kuendeleza kusomesha na kadhalika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ndugu yangu amempa kitu kinaitwa kismati. Kismati kwa maana bahati nzuri, bahati ya kupendwa na watu, bahati ya kufaulu katika mambo yake, bahati ya kupata mazuri. Wakati nipo Yemen nakumbuka alipata fursa, kuna watu walimtaka aende akasomeshe Uingereza, na kikawa pingamizi. Akanambia mimi ndugu yake, bwana ndugu yangu Ba Hassan, kuna jambo limenifika, naomba tuwe pamoja. Ikawa kigezo ambacho kwamba kinamfanyia asiende, akaambiwa lazima apate mke wa kuoa ambaye kwamba ana Muingereza. Na pale pale kulikuwa na wanafunzi wa kike wanaosoma, tukaenda mbio kwa ufupi, lakini hakufanikiwa. Lakini pia kukatokea watu kutoka Marekani na wao pia wakamtaka akafanye haya ya kufanya, kwa maana ya kusomesha masomo mbalimbali, pia hakufanikiwa. Alipokuja hapa akarudi Bongo 2010, akaenda akashiriki mashindano makubwa katika nchi ya Irani, ambapo kwamba pale wanashiriki nchi zaidi ya 35. Kufanya nini? Kushindana mashindano ya Qur'ani kwa njia ya tajwidi, ambayo ndio ilikuwa fani yake kubwa na ndio fani iliyomtambulisha mjini. Akachukua namba 2, na hata baadhi ya wahudhuria walioko pale wakasema huyu bwana anastahiki kuchukua namba 1 kulingana na alivyosoma, lakini walikuwa wanasema Wairani huwa wameweka kawaida kwamba namba 1 lazima ishikwe na Muirani mwenyewe. Akaonana na bwana mmoja Malaysia, akamwambia naomba nikuchukue twende Malaysia. Akarudi Bongo, akafanya safari ya kwenda Malaysia, akakaa kule kwa muda, akasomesha mashallah kwa muda wa miaka 4, na zote hizo alikuwa ananifahamisha hatua kwa hatua. Akatoka Malaysia akawapata wale wahindi wake waliomtaka mwanzo kwenda Uingereza, wakamchukua wakaenda naye Uingereza. Akatoka Malaysia akaenda Uingereza katika mji unaitwa Birmingham ndani ya British manake umoja wa au UK tunasema. Akasomesha kule kwa muda miaka 3 au 4. Kilichomrudisha hapa, alikuja kufanya renew ya pasipoti yake, lakini kwa bahati mbaya au Mwenyezi Mungu mipango yake, ikaja corona ikasababisha yeye asiweze tena kuendelea na kurudi katika pirika zile. Akabaki hapa akaasisi madrasa yake Kigamboni na akaanza miradi yake mbalimbali. Miongoni mwa miradi aliyofanya, amejenga misikiti 12, amechimba visima vingi sana, amefanya usaidizi wa mayatima. Alikuwa mayatima kila Idi, kila Ramadhani wanapata vichinjo, wanapata kadha na kadha. Ile mradi alikuwa ni mtu anaendeleza kheri nyingi. Mwaka 2020 21 alishiriki mashindano makubwa ya Qatar, akachukua namba 1 tena kwa njia ya mitandao tu. Maana yake ni nini? Aliwahi kusema shekhe wetu mkubwa miongoni mwa mashekhe wa mjini hapa, Al-Ustadh Al-Had, Sheikh Al-Hadi Umar, huyu alisema kwamba Abdallah Daud asishindanishwe na mtu yoyote, Hapa Tanzania huyu bwana ni bingwa. Na kweli siku moja tukaweka mashindano, nakumbuka ilikuwa msikiti wa B hapa kwetu Mwananyamala, msikiti mkubwa, wakashindanishwa wale mabingwa waliowahi kuchukua namba moja, akaekwa na yeye bin Daudi, akawapiga na chini wote, akachukua namba moja. Kwa hiyo kwa hakika wallahi tumepoteza mtu mkubwa, mtu muhimu katika jamii, lakini hatuna jinsi isipokuwa ni kukubali na makadirio na Mwenyezi Mungu. Siku anaumwa akanichagua mimi ndugu yake, akaniita Muhimbili, tukaenda tukamtafutia namna ya kupata malazi pale kutibiwa. Lakini alipotoka, kabla hajatoka, mimi nikamshauri, ndugu yangu, fanya safari ya India, hali si mzuri. Akanambia sawa. Mimi nikaanza kuchakarika upande wangu na yeye upande wake. Safari karibu na safari itasimama, akaniomba, Bahasa, ndugu yangu, audio nayo mpaka leo, na usiku nimepumzika, ananitumia audio, ndugu yangu, naomba tuende mimi na wewe ukaniuguze mimi, ndugu yangu, wewe ndio mtu ninayekuamini katika mji huu, sina mwingine zaidi yako. Kwa sababu ukizingatia kwanza, hana ndugu wa Kiislamu, ndugu zake wote ni Wakristo, baba yake bado alikuwa Mkristo, kwa hiyo watu waliokuwa mzunguka ni marafiki zake. Akaniomba mimi niwe na yeye katika safari hii. Tumeenda safari ya kumtibu ndugu yetu. Nimeondoka hapa na furaha na kucheka kwamba tunaenda kumtibia ndugu yetu, turudi hali ya kwamba amefanyiwa matibabu na arudi katika hali yake. Lakini kwa bahati mbaya tukifika kule akaambiwa ana maradhi ya kensa, kensa ya ini, ambayo kwamba tayari ile kensa imetawala katika ini lake. Kwa masikitiko makubwa nikawa niko naye mimi peke yangu, maumivu makali yakanipata, lakini tukasema tufanye operation hivyo hivyo. Akafanywa operation tarehe 22 siku ya Jumatatu, tarehe 24 jioni akatuaga ndugu yetu siku ya Jumanne. Tukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni hali mzito ambayo kwamba ilinikuta mimi kama mimi nikiwa peke yangu nchi ya watu ugenini, na niko peke yangu, na msiba mkubwa sana ulionikuta. Basi nikawa katika wakati mgumu, lakini Allah alinitia nguvu na nikawasiliana na mufti. Mufti akaniambia lazima msiba urudi hapa, tutaugharamikia kwa gharama zozote, kwa sababu huyu ni shekhe wetu na ni kijana ambaye kwamba amefanya kazi kubwa, lazima awe na sisi tumzike na tushuhudie mazishi yake. Na kweli kufanyika utaratibu, tukarudi naye hapa hapa kwa haraka, tukamzika Kigamboni siku ya Jumamosi, nakumbuka tarehe 27 kama sijakosea, tukamzika ndugu yetu na tumeizika Qur'ani, tumezika mtu muhimu katika jamii. Leo tumekuja kugundua kumbe katika mitandao anafanya mambo mengi. Kuna wanafunzi kadha wa kadha, kwa sababu ile simu mimi nilikuwa nayo, kuna wanafunzi kadha wa kadha wamelia kwamba Ustadh Bahassan, Sheikh Bahassan, sasa nani atakuwa mwalimu wetu? Sisi tulikuwa tunasomeshwa na huyo mtu, lakini pia baada ya kusomesha watu tukaja tukagundua kwamba na yeye pia anasoma, na ndio kile cheti kilichokabidhiwa pale. Nilishamkabidhi shekhe mkuu wa Tanzania hii Mufti Dr. Abubakar Zuberi, lakini leo yeye Mufti kawakabidhi wanafamilia na madrasa yake aliposilimu. Hii ndio hali au historia fupi ya ndugu yetu Abdallah Daudi. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pema na wema, na leo anatuona tunachokifanya, na sisi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na yeye na watoto wake. Na kwa bahati nzuri na kubwa na yenye kutia furaha katika kifua ni kwamba babake naye kasilimu na ameingia katika Uislamu baada ya siku 40, baada ya ndugu zetu kumwendea na kumuonyesha nini maana Uislamu. Kumbe naye anasema mimi tayari nilishahisi imani ya Kiislamu kitambo sana, ilikuwa bado kutamka maneno ya shahada, na leo tuko naye ni Muislamu mwenzetu. Ni furaha kubwa leo nayo ndugu yetu Abdallah Daud katika kaburi lake. Mwenyezi Mungu amthibitishe na ampe mwisho mwema, na watoto wake Mwenyezi Mungu amhifadhie, na sisi atupe mwisho mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.